Naam, hali gani mdau wa soka? Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya Jumatano kumradhi ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2022. Leo tutakapomzungumzia Bernardo Silva, Marko Arnautovic, Alvaro Morata, lakini pia tutamtazama Cody Gakpo, tutamwangalia Sandro Tonali, tutamwangalia pia winga wa Villarreal Yeremy Pino, lakini pia tutamwangalia Mfaransa alichukua headlines kwa siku tatu sasa, Wesley Fofana, lakini Cesare Casadei mwenye miaka 19. Lakini pia tutamwangalia Pierre-Emerick Aubameyang kutoka pale Emirates, yani kutoka Arsenali. Tutamwangalia Alex Collado, Goncalo Ramos, pia Memphis Depay kutoka Barcelona kule Catalunya, naye pia tutamweka kwenye headlines za siku ya leo Jumatano ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kama haujawa mwanafamilia wa Amare, tunakuomba usubscribe, yaani ubonyeze kitufe chenye alama nyekundu kilichoandikwa subscribe, na baadaye ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa kwetu Amare. Basi kwa kwanza tuanze na Bernardo Silva. Manchester City wanajadiliana na Barcelona kuhusu kumuuza mchezaji wao Mreno Bernardo Silva mwenye umri wa miaka 27 kwa ada ya kati ya euro 42 milioni na 46 milioni. Baada ya kumaliza hamu yao ya kumnunua mshambuliaji wa Austria wa Bologna Marko Arnautovic mwenye umri wa miaka 33, Manchester United sasa itaelekeza mawazo yao katika kumzawadia mshambuliaji wa Watford raia wa Senegal Ismail Sarr mwenye umri wa miaka 24 mbali na club hiyo. United pia wamepewa nafasi ya kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Hispania na mshambuliaji wa zamani wa Chelsea Alvaro Morata mwenye umri wa miaka 29 ambaye amebakiza mwaka mmoja kwenye kandarasi yake huko Atletico de Madrid, Hispania. Mshambuliaji wa PSV Eindhoven na Uholanzi Cody Gakpo mwenye umri wa miaka 23 ni mshambuliaji mwingine anayevutia pale Manchester United, lakini watalazimika kuachana na takriban pound milioni 35 ili kuinasa saini yake. Arsenal the Gunners washika mitutu wa London wanafanya mazungumzo ya kumsajili kiungo wa AC Milan Sandro Tonali mwenye umri wa miaka 22, lakini wababe hao wa Serie A wanataka pound milioni 46 ili kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Italia. Arsenal the Gunners ya Mikel Arteta pia iko tayari kuipiku Liverpool majogoo wa London katika usajili wa pound milioni 33 wa winga wa Villarreal Mhispania Yeremy Pino mwenye umri wa miaka 19 kutoka kwa timu hiyo ya Hispania yenye uhaba wa vifungu vya pesa, uhaba wa pesa. Chelsea wanaweza kuwasilisha dau la kuvunja rekodi la euro 85 milioni kwa mlinzi wa kati wa Leicester City Mfaransa Wesley Fofana mwenye umri wa miaka 21 aliyetekwa nyara na Paris Saint-Germain. Chelsea ya Thomas Tuchel pia inaandaa mbinu nyingine za kumsaka kiungo wa kati wa Italia Cesare Casadei mwenye umri wa miaka 19, huku Inter Milan ikitarajiwa kukubali ada ya euro 12 milioni.
Chelsea pia itaamua wiki hii iwapo itafuatilia mpango wa kumrejesha mshambuliaji wa Barcelona na Gabon na mchezaji wa zamani wa Arsenal the Gunners, huyo si mwingine ni Pierre-Emerick Aubameyang mwenye umri wa miaka 33, wanawaza kumrudisha katika ligi ya Premier. Winga wa Barcelona Mhispania Alex Collado mwenye umri wa miaka 23 ananyatiwa na mabingwa wa ligi ya Uskochi yaani Celtic. Newcastle anatazamiwa kuwasilisha ombi la kwanza la kumnunua mshambuliaji wa Benfica Mreno Goncalo Ramos mwenye umri wa miaka 21 ambaye pia analengwa na klabu ya Paris Saint-Germain. Barcelona inampa ofa mshambuliaji wa Uholanzi Memphis Depay mwenye umri wa miaka 28 kwa Juventus inayoshiriki ligi ya Serie A, huku klabu hiyo ya Catalunya ikijaribu kuwaondoa wachezaji ili kupunguza matatizo yao ya kifedha. Asante sana kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media na hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Tunaendelea kukukaribisha hapa Amare na tunakuomba ulike, comment na kusubscribe. Asante sana na uwe na siku njema.